Tupo jijini Mwanza, tunaendelea na maandalizi kuelekea michezo inayofuata ya ligi kuu. Tunajua shauku ni kubwa sana, mashabiki huko nje kila siku Massanza, Massanza lini lini na vitu kama hivyo. Taarifa ni kwamba ligi imerejea na tumeanza kuona baadhi ya timu zikicheza, lakini kwa Singida bado watu wana shauku ya kuona inacheza lini. Sasa ratiba zinaendelea kutoka na tunaendelea kuwafahamisha, lakini leo niko hapa kwa sababu nimelazimika kuja mwenyewe hapa kushuhudia kinachoendelea na kuwafahamisha ni kwamba tarehe 12 mwezi huu wa pili 2024 mechi yetu ya kwanza baada ya mapumziko ya ligi itarejea rasmi na tutacheza ugenini dhidi ya Kagera Sugar. Mipango na maandalizi ni kama ambavyo mnaiona, maandalizi yanaenda vizuri, hali ya kikosi ni shwari, kila mchezaji anatamani kuonesha kwa nini ameaminiwa kubaki ndani ya kikosi, kwa sababu lile panga ambalo lilipita lile halikuwaacha wengine salama, mashaka yalikuwa mengi, lakini tumewahakikishia kwamba hawa ambao wamebaki tunawaamini na tunaamini wanaenda kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo kwa ujumla tunaridhika na namna ambavyo tunaona maandalizi yanaenda. Nimejaribu kuzungumza na walimu, walimu pia wanaonyesha hali ya kuridhika na hali kwa ujumla ndani ya timu. Kikosi ambacho kimebaki ni kikosi ambacho kinaleta matumaini makubwa sana pengine kuliko ambao tuliyatarajia. Na habari njema ni kwamba kupitia haya mazoezi nadhani mtakuwa mnawaona kina Nicholas Gyan wamerudi nyumbani, wakina Enoch Atta ambao habari zao mlikuwa mnazisikia sikia mitandaoni na wamerudi nyumbani na wako tayari kuitetea nembo ya Singida. Kwa hiyo YAJAYO yanafurahisha. Mimi nikiongea sana hapa nitakuwa nawamalizia uhondo, lakini YAJAYO yanafurahisha na chama hili litaenda kuwafurahisha mashabiki wetu. Niwatoe hofu mashabiki ambao mko Singida, lakini mashabiki wa Singida ambao mko maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi, timu yenu mtaipenda kuliko mlivyoipenda msimu uliopita. Mimi msemaji ni muongeaji sana, wanaocheza ni hawa hapa na watakionesha hiki ambacho nakisema. Kwa hiyo tujiandae kuwapokea, tujiandae kuendelea kuwasapoti kwa sababu malengo yetu hayajabadilika.